Kufuatia ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea tarehe 20 Septemba mwaka 2018 katika Ziwa Victoria, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimsimamisha kazi mtendaji mkuu wa TEMESA Musa Mgwatu kupisha uchunguzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia Dr. John Pombe Magufuli alivunja bodi ya ushauri ya Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA. Bodi hiyo iliyo chini ya mwenyekiti wake Brigedia Jenerali mstaafu Mhandisi Mabula Mashauri ilivunjwa kuanzia tarehe 23 Septemba mwaka 2018 wakati kamati ya uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vikiendelea na uchunguzi wa ajali hiyo iliyotokea Mwanza. Kutokana na ajali hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa aliunda tume ya watu saba kuchunguza ajali ya MV Nyerere ikiongozwa na Jenerali mstaafu George Waitara na mbunge wa Ukerewe Mkundi. Aidha, Rais Magufuli ametangaza zabuni ya kutengeneza kivuko kipya cha Ukara Bulugora kitakachobeba abiria zaidi ya 200 na kuwa na uzito wa tani 50. Ni hayo tu kwenye Jamvi News, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi na nyingine zaidi.